Ukimwangalia RK vizuri unaona dalili za kuwa ameshanyong'onyea baada ya kuiona hii piskali. Kwa hiyo mbinu za bosi zinaweza zikafanikiwa au zisifanikiwe. Japo napata kizunguzungu, maana kuna jambo ambalo linanichanganya. Huenda sio mimi tu, bali hata wewe pia linaweza kuwa linakuchanganya. Utaniambia katika eneo la comments, je, kwako hili nitakalo kueleza hapa linakuchanganya ama umelionaje? Tumeshuhudia Sheila akifokewa sana na bosi kwamba hakutumwa kumwingilia kimwili RK, ila alitumwa kumshawishi aweze kusaini mkataba wa kujiunga na chama cha Freemason, si ndio? Lakini alipokuja bosi mkubwa, pale ofisini, akamwambia bosi mchawi ya kuwa Sheila hataweza kutimiza lengo lao la na kifuatacho ni kumtafutia piskali ambayo itamchanganya RK ili akishavunja amri ya sita waweze kumpata kirahisi na nguvu za Mungu zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa, si ndio? Well, kama ni hivyo nadhani umeelewa sasa. Swali langu kubwa linakuja, je, ni kipi ambacho kinasababisha RK washindwe kumuingilia kimwili akiwa katika hali ya kupoteza fahamu? Yaani, kwa mfano Sheila alitumia mbinu ya kumpatia wine akalewa, ndipo akataka kidogo tu afaidi, si ndio? Na leo inasemekana mvuto wake hauwezi kumshawishi RK. Je, kizuizi ni kipi? Ina maana kama RK ataingiliwa kimwili bila ridhaa yake, bado mbinu zitafeli au inakuwaje? Labda kwa namna nyingine nikuulize kwamba RK akifanikiwa kulala na mwanamke pasipo kujitambua, yani akawekewa kitu chochote kile ambacho kitamfanya labda apoteze kumbukumbu au fahamu, hawataweza kufanikiwa kumpata na kumuingiza chamani au itakuwaje? Hilo ndio swali langu kubwa. Kwa hiyo niambie katika upande wa comments hili jambo wewe unalifikiria katika upande gani? Anyway, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza. Prediction ya pili ni kwamba tunapo predict ya kuwa RK hawezi shawishika na huyu mwanamke, ingali dalili za awali zinaonyesha kuwa RK anaweza shawishika, ila kupitia mambo yafuatayo kwenye next episode kunaweza kukawa kugumu sana. Jambo la kwanza, mara ya mwisho tumeona Sheila alivyomshawishi RK na dalili zilionyesha kabisa kwamba RK alianza kumpenda Sheila na kumchukia Vanessa na kumuhusisha na mambo ya kiuchawi, si ndio? Isitoshe, tukio la RK ambalo lilimkuta chumbani kwake bado halijapata ufumbuzi na majibu ya kutosha, na kupitia hilo hatujui kama RK anataka kuwa na Sheila au Vanessa alimwambia kuwa tayari nina mimba yako. Hivyo huenda akayafikiria haya mambo mawili na akamwacha njia panda kiasi ambacho kikamfanya akaacha kushawishika na hii piskali ambayo bosi ameweza kuipatia hongo na dongoso la kiuchawi ili aweze kumrubuni nani? RK. Prediction review ya tatu ni kwamba tumeona Sheila akiambiwa aende nyumbani, then next day, kwa maana kesho, kesho yake aweze kurudi kazini. Muda huo bado zile nguvu za kichawi anazo. Sasa vipi kama akafahamu ya kuwa bosi mkuu bosi mchawi na mkuu wake wamepanga mbinu mpya ya kumtafutia piskali RK ingali yeye hakufaidi kuivunja amri ya sita kwa Sheila. Sio, umenielewa? Na anaweza haribu mipango, yani Sheila anaweza akaharibu mipango yote ambayo wameipanga punde tu ambapo ataweza kugundua kiuchawi jambo hilo, na lengo kubwa ni kwamba hatataka mtu mwingine aweze kumpenda RK zaidi ya yeye, hivyo mambo yanaweza kuvurugika na asiwe sawa. Anyway, karibu Kibox Media kwa prediction review za series mbalimbali. Naitwa Timothy Fimbo and kwenye hii video nitakupatia prediction au bashiri ya scene ambazo zinaweza kuja kutokea kwenye next episode ya Bosi Mchawi. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo nitakwambia.
Pia ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba unahakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya Chinga Media mjini YouTube ili usipitwe na review ambazo nazifanya. Bila ya hivyo unaweza kuona Tom and Jerry wanagombania kamrembo ndani ya review hii. Anyway, time inasonga mbele na sisi tusonge mbele zaidi. Prediction ya nne, kama unakumbuka moja ya ahadi ambazo Sheila alipewa ni kuhakikisha kwamba anampata RK, na kama atashindwa basi adhabu yake ya kafara itabaki pale pale. Swali linakuja, je, Sheila kashindwa na tumeona kabisa hajafanikiwa kumleta nguvuni RK na kuweza kumshawishi ili aweze kusaini mkataba ambao unastahili kusainiwa wa kumuingiza RK ndani ya chama cha Freemason, si ndio? Sasa kwa tafsiri hiyo adhabu yake inaweza rudi na kafara ikahitajika kama kawaida. Nikigusa upande wa mambo ambayo nimeyapenda, sawa? Jambo la kwanza, nimependa jinsi ambavyo bosi mchawi kaweza kuzungumza na Pascal. In fact ni kwamba wamefanya scene moja bomba sana. Nimependa conversation, yani mazungumzo yao. Kwa hii pisi kwa kweli RK sidhani kama anaweza kuchomoka kwa kweli. Samaki hapa kweli anaweza kunasa kwenye nyavu. Na jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo RK kaonesha udhaifu baada ya kuiona hii Pascal, na hapa ndipo penye uhondo mkubwa zaidi. Wengi wanatamani kujua RK atadondoka kwenye love ama atainuka. Maana kama jinsi ambavyo nimekuchombeza hapo awali, kuna mambo nimekuelekeza, nadhani utakuwa umeelewa. Jambo la tatu, nimependa editing ya hii episode leo, imerekebishwa vyema. Makosa ambayo yalipita kama ulifuatilia kwenye review ambayo imepita, basi niligusia gusia, naona sasa yamewekwa sawa. Binafsi sijapenda dakika ni chache bwana kwenye season hii au series ya Bosi Mchawi. Ni vyema dakika zikaongezwa kidogo. So management ya Chinga Media mnaweza liweka sawa hili jambo ili mambo yakae sawa. At least basi series iwe na urefu wa dakika, I mean episode iwe na urefu wa dakika kama 20 hivi, itakuwa sio mbaya zaidi. Natamani hata wewe mwenyewe pia mtazamaji ama mfuatiliaji unapenda jambo hilo liweze kuwa sawa. So finally, karibu ninongoneze jambo kupitia eneo la comment section. Nipo hapa kwa ajili yako. Zingatia tu kuniambia kipi umependa kupitia review hii na yapi ambayo hujayapenda kupitia episode hii, bila kusahau yapi yamekuvutia zaidi, ili mambo yakae sawa. Kwa hii ni Kibox Media, see you until the next time nitakapokuja hapa kukupatia updates nyingine mbalimbali za review. Ciao.